Wanaume kiukweli tunatakiwa kuwaheshimu wanawake, kuwapenda na kuwathamini na kunyenyekea kwao, kwa sababu ni viumbe ambao wakiamua kutuua muda kwa muda wanaweza wakatuua. Hebu acha nikwambie uchawi wa aina 8 ambao wanawake wao wanakutumia kuturoga bila hatujui, na wanaume tuwe makini sana. So ikitokea mtoto wa kike mkaishi pamoja, huyo mke wako au huyo mpenzi wako, like kuwa makini sana naye, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo wanatukaanga bila kujua. Nataka niwaambie siri kama vitu kama vinane hivi ambavyo wanawake wakiamua kutuumiza wanaweza wakatuumiza, na si wanaume tuwe makini. Namba moja, mwanaume usije ukakula nyama ya kuchemshiwa kwa mwanamke wako. Namaanisha, nasema hivi, acha nirudie. Mwanaume ambaye unaishi na mke wako au mwanamke wako, usije ukala nyama ya kuchemshiwa. Maana ile nyama ya kutokotewa ile inaitoka buchuchu, kwa lugha za Kongo na Burundi wanasemaga buchuchu. Ni nyama fulani hivyo wanachemsha tu kwenye maji, wanataka limao, alafu wanakupea unakula. Bro, ile nyama ni mbaya sana. Wanawake wengi wanajua hii inaitwa limbwata. Watu wengi kama hawafahamu. Limbwata ni nyama fulani hivi ambayo anachukua mwanamke kama akitaka kuteka vizuri vizuri kabisa, akubane kabisa, usicharuki wala usitoke. Anachukua hiyo nyama, ana nyama tu kidogo, kakipande ka nyama, alafu anakaweka sehemu zake za siri, anashinda nako siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alafu saa 12 hivi afa anakatoa kule sehemu zake za siri, kale kanyama kabichi vile vile, wengine wanakavaa mpaka mkoteksi na chupi juu. Anakachukua vile vile afa anakatokosha au anakachemsha kwenye maji, then anakutilia kwenye chakula, wewe unakula unadhani umekula nyama nzuri, kumbe unalishwa limbwata. Mwisho wa siku mwanaume anakuwa bwege, haeleweki wala afanyi nini. Hilo ni namba moja. Pili ni wanawake ambao wanapenda kuwanyoa au kuwatoa nywele za mkwapa na sehemu za siri. Wanaume tusipende kufanyiwa hivi vitu na wanawake zetu. Of course tunaona kama ni mahaba, ni mapenzi, lakini hivi ni vitu vya hatari sana. Kutolewa nywele sehemu za kwapa na sehemu za siri, mtoto wa kiume, na wanakukata makucha alafu hujua anavipeleka wapi. Bro, unaweza ukakaangwa bila una habari. Mwanamke akichukua nywele za mkwapa, akachukua na nywele za sehemu ya siri, alafu akachukua na makucha yako akaenda akatupa chooni, bro, umekwisha. Umekwisha. Manake wewe ni uchawi mbaya sana, na kwa amekuroga chochote kile ambacho atakisema kwa hapo, basi ujue umeangamia, umekufa, umeisha. Kwa hiyo wanaume tuwe makini na hii kitu, manake hata ukifanyiwa anaweza kukuona kufanyia kwa mapenzi, na sio wote wanafanya hivi kwa nia mbaya, lakini kuna wengine kabisa wanafanya kwa nia mbaya. Namba tatu, mwanamke ambaye unaweza kufanya mapenzi, unaweza kufanya naye sex, alafu anachukua kile kitambaa, unaona unakuwa na vileso vileso hivi, vitambaa tudogo hivi, tuesime tudogo, anachukua anampanguzisha mwanaume sehemu za siri akimaliza kufanya naye mapenzi. Kwa mke na mume hii ni easy, ni kawaida sana, lakini kwa wale ambao mnaelewa hivi vitu, wanaume ambao wanaelewa hivi vitu, mnisikie kwa makini sana. Mwanamke pia anaweza kutumia kile kileso kukuumiza, kukudhuru. Maana yake akichukua kile kileso sehemu yako ya siri, kile kileso kile kitambaa kadogo ameshamaliza kupanguzisha sehemu za siri, alafu akaenda maneno yote anaweza akasemea iko chochote kile ambacho anachokisemea iko, anaweza kukuumiza. Maana yake anaweza kukudhuru kabisa, ukazurika, ukawa hata chizi, mtoto wa kiume. Kwa nini? Kwa sababu kile kileso kiko kwa nguvu zako zote. Kumbukeni kwamba nguvu za mwanaume ziko sehemu yake ya siri. Kwa hiyo anaweza akachukua kile kileso akakitumia, then mwisho wa siku ukaumizwa bro. Hasa wale wanaume ambao hawajaoa wanakuwa wanafanya mapenzi na wasichana ambao hawafahamu au wanawafahamu wapenzi wao ngali washirishi shu. So mwanamke akishaona kama ni kijana fulani hivi au ni mwanaume fulani hivi ambaye una pesa, unampa pesa au unampa vitu vya maana, then anataka akufungie, ubaki kwake tu, maana yake akujikunjie eko, akitumia system au akitumia hiyo njia bro, basi umekwisha, umeangamia kabisa. Hiyo ni namba tatu. Namba 4, wanawake, kuna kitu kingine ambacho sikubali kufanyiwa na mwanamke. Usikubali mwanamke akwambie umuingilie sehemu za nyuma. Sehemu za nyuma ni mbaya sana kwa mwanamke, kwa sababu manake kinyume ya maumbile. Wengine wanasema tigo, watoto wa mjini, wa mtoto wa mtaani. Hii ndio maana Mungu ameikataza, anajua kwa nini ameikataza. Ina madhara mengi. Miongoni mwa madhara yake ni vitu kama hivyo. Unaweza mwanamke mara nyingi ukimwingilia sehemu za nyuma ni vigumu sana kumtoka nyuma, kumwacha ni vigumu sana, kwa sababu chochote kile anachotaka anaweza akakisema pale. Hiyo ni namba 4 ambayo wanawake wakitufanyia wanaweza wakatudhuru tu, muda ni muda. Lakini pia namba 5 ambayo mwanamke akitaka kuumiza, akitaka kudhuru, kukuroga, kukuvuruga akili kabisa, anaweza akafanya.
Bro wangu nisikilize kwa makini sana. Mwanamke ambaye anakuchezea sehemu zako za nyuma, we mtoto wa kiume, maanake analamba sehemu za nyuma, we mtoto wa kiume, maanake wewe ni mtoto wa kiume, lakini katika ile ya kuchezewa chezewa na mwanamke anaenda anakulamba kule mkuu kule chini kule. Kwa hiyo wewe mtoto wa kiume unasikia raha, unaenjoy, unadhani ni fresh, lakini kumbuka kitu kimoja bro, kule sehemu za kule akienda na akikuzoeza hicho kitu sana, siku mwisho wa siku unaweza ukatokea ukampenda mpaka ukachanganyikiwa. Maanake unaweza ukashangaa unasema, mwanamke mbona hanitoki kichwani, mbona kama anabaki na miss, mbona kama namkumbuka, kumbe kuna kitu alikufanyaga hauna habari. Na mwisho wa siku hutokuwa na raha kwenye mahusiano yoyote yale ambayo utaendaga eko. Kila time unasikia kwamba unabaki unamwaza kwa sababu kuna kitu aliwahi kukufanyia, si kila mwanamke anaweza kukufanyia. Hiyo ni namba 5. Namba 6, mwanamke kukunyonya sehemu zako za siri, mtoto wa kiume. Wengi wanavipenda hivi vitu, wanaume of course tunavipenda, lakini pia tutambue kwamba hivi vitu ni hatari sana kwenye uchawi wanawake wanaotumia kuwatumiza sisi wanaume. Maanake mwanaume ameshika sehemu yako ya siri alafu akisemea maneno, maanake pale ameshika hivi alafu katika kuchezea chezea pale iko nasemea maneno. Ndio wale wanaume ambao wakienda kulala na wanaume wengine, wanawake wengine kule nje, basi ume wao unakuwa hausimami. Kwa sababu gani? Tayari umeshavurugwa bro, na umeshakuchezea. So lakini pia jambo la 8 ambalo ndo la mwisho, mwanamke ukimuona like anachukua chumvi ya mawe anakuungia mbichi. Maanake kuna ile huko nyumbani alafu naambia baby niletee chumvi niunge chakula. Maanake wanaume tusipendi hizi chumvi za kuungwa ungwa hivi, ni mbaya sana. Anaweza akachukua chumvi ya mawe, na ile chumvi ya mawe watu wengi wanaijua ile chumvi ya mawe. Anachukua na itwanga ile, akishaitwanga anachukua ile chumvi ya mawe then anafaa anaisemea maneno, anaisemea vitu maajabu ajabu, alafu anachukua ile chumvi anakuletea, unakuwa unaunga kwenye chakula. Ile kuunga tu kwenye chakula hivi, tambua kwamba bro unakwisha, manake anakuwa amekuweza, amekumaliza. So wanaume tuwaheshimu sana wanawake kwa sababu wako na sisi. Manake wakitaka kutuumiza wanatuumiza muda kwa muda, wakitaka kutuua wanatuua kabisa. Manake kila kiro safi sana, tena anakuua bila kukuchosha wala bila kupambana na wewe. Ndio maana wengi wao wana huruma tu na wengi wao wanatusamee tu, kwa sababu kwa manyanga ambao wanaume tunawafanyaga wanawake, laiti wangelikuwa na roho fupi wangekuwa washatuumizaga sana. Lakini wanaume pia tujitahadhari na vitu ambavyo nimevisema, ni vitu ambavyo ni vya hatari. Ukivitazamisha macho unahisi ni vitamu, unahisi ni vitu vimoja vya starehe, lakini vina hatari kubwa baadaye. So take care bro, kuwa makini sana, usije ukaumizwa na mwanamke wako bila kutarajia wala bila kutegemea. Wale ambao washaoana pia kuwa makini nao, ambao hawajaoa, ambao wako bado na wachumba, na wenyewe pia kuwa makini na hiki kitu. Bana, huu ni uchawi mbaya bro, kama kufinya na kufinya, wanawake waheshimiwe.